Naam, Warusi wanaiita drones hii basi ni habari za asubuhi. Sio maneno yangu, bali hichi ndicho ambacho wanakiita Warusi kwamba drones aina hii inaitwa habari za asubuhi. Basi wa Ukraine wameendelea kusalimiwa vema kabisa na drones hii. Drones hii ambayo inafanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa, lakini pia hii drones kabla haijafika eneo la tukio na kufanya mashambulizi, basi inatoa mlio fulani kiasi kwamba yoyote aliyopo katika eneo hilo lazima ausikie mlio huo na wanatoka nduki kweli kweli. Basi drones aina hii ni drones ambayo inatumika na Urusi katika kufanya mashambulizi na kulipua silaha kubwa kubwa za mataifa magharibi, yani NATO, na hii ikiwa ni moja kati ya teknolojia mpya kabisa ya Urusi. Na hii sio zile kamikaze drones za kutoka Irani, basi hii ni drones ya kijeshi ya Urusi na drones ambayo inafanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa sana na kombora lake ni zito. Na kama ulivyopata kuona video ambazo nimeweka leo, video mbili, basi hii ni drones ambayo imeripua moja kati ya kambi ya kijeshi ya Ukraine kama ambavyo mpata kuona katika video hile, na video hile na kuwekea tena hapa mbele. Lakini pia kabla ya kuwekea video hiyo, ni kukaribisha kwenye channel yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa kuhusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine. Basi mzozo wa Urusi na Ukraine umezidi kuchukua sura mpya siku hadi siku na mashambulizi yamezidi kuwa makali zaidi katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, ambapo tunashuhudia maripuzi mbalimbali na silaha mbalimbali za NATO na mataifa magharibi zinaendelea kuteketezwa na mzigo wa Urusi drones. Basi huu ndio mzigo mpya ambao Urusi inatamba nao katika uwanja wa kivita mpaka hivi sasa. Basi mzigo huu pindi tu wa Ukraine wanaposikia basi wanatoka nduki vibaya mno, kama ambavyo naendelea kukuwekea video mbalimbali. Sasa tizama video hii uone namna ambavyo inafanya mashambulizi drones hii. Naam, na hili ni moja kati ya tukio ambalo nimeona ni vema zaidi nikilielezea. Basi drones hizo ambazo zinaendelea kufanya uharibifu mkubwa, hususa zikipigwa katika majengo marefu na maharibiko yake yanakuwa ni ya kutisha kama ambavyo unapata kuona hapa. Basi eneo hili pia limepata kupigwa na drones hii na uharibifu ambao umetokea basi ni uharibifu wa kutisha kama ambavyo unapata kuona hapo. Basi hakuna kinachosalia ambacho kinaweza kikawa kijapata majanga kutokana na mlipuko mkubwa ambao umesukwa ndani ya kombora hilo. Basi hizi ni moja kati ya drones ambazo Urusi inaendelea kuzitumia vema katika uwanja wa kivita, na hii inapelekea Ukraine wengi kuendelea kukimbia katika maeneo mbalimbali wanaposikia mlio wa drones hii ambao unapokaribia eneo la kulipua, basi utasikia mlio mkali kweli kweli, yani kana kwamba helikopta iko karibu, lakini mlio wenyewe unakuwa ni mwembamba fulani hivi. Basi wa Ukraine wanaendelea kukimbia wanaposikia mlio huo, na huku wakitelekeza silaha za NATO na silaha hizo zinakutana na kombora. Mwisho wa siku basi tunahesabu kuwa ni hasara katika uwanja wa kivita. Naam, na hichi ndicho ambacho kinaendelea kukithiri katika uwanja wa kivita. Basi maeneo mbalimbali huko Bakhmut basi yameendelea kutumiwa drones kama hizi na kurahisisha kabisa kuwakamata wa Ukraine ambao wametega kambi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, na hii inapelekea vikosi vya Ukraine kuendelea kushindwa vibaya mno katika uwanja wa kivita. Hivi karibuni kumekuwa na uharibifu mkubwa katika majengo hususan hapo Bakhmut. Basi Bakhmut pameendelea kukutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa mashambulizi ya drones za Urusi ambazo mara kwa mara zimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha katika maeneo mbalimbali huko Bakhmut, na hii imepelekea mpaka mkoa wa Bakhmut kuingia mikononi mwa Urusi. Basi ni wazi ya kwamba Urusi imetumia vema drones hizo, na mara kwa mara kuna video nyingi ambazo nimeendelea kuziweka hapa zinaonyesha drones hizo zikilipua vifaa vya NATO, na huku wa Ukraine ambao wamekaa juu ya vifaru hivyo, basi wakitoka nduki baada ya kusikia mlio. Na video hizi nitaziweka tena kutokana kwamba watazamaji wengine pia unakuta ni mara kwa kwanza kututembelea hapa, basi kaa karibu na channel hii, lakini pia hakikisha unabonyeza batani iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili pindi tunapokuwekea video mpya hapa basi unapata kujionea kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Na channel hii mara kwa mara tumeendelea kuweka vitu ambavyo vinatokea katika uhalisia, na huku tukifafanua zaidi kulingana na namna ambavyo kifaa kimeshambuliwa, aidha kambi mbalimbali zimeshambuliwa na mambo mengine ambayo yanaendana na matukio ambayo yanazidi kutokea katika uwanja wa kivita. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, uharibifu mkubwa wa miundombinu, lakini pia mashambulizi ya kutisha ambayo yanaendelea kukithiri, na lengo haswa la taifa la Urusi ni kuitia hasara NATO, na lengo haswa la Ukraine ni kuhakikisha kwamba NATO wanampiga Urusi, kitu ambacho tunaendelea kushuhudia mpaka hivi sasa. Mkanyagano ama mnyukano mkali unazidi kuendelea katika uwanja wa kivita pale nchini Ukraine. Naam, nahitimisha video hii na kuandalia video nyingine zaidi. Endelea kukaa nasi na asante, lakini pia tunaomba ushare video hii ili tuendelee kukuletea video nyingi zaidi. Asante.
You. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.